Mtazamaji, na karibu sana katika somo letu la leo kuhusu herufi ndogo na herufi kubwa. Herufi ndogo na herufi kubwa. Jina langu mimi ni Nana Edna na ni mwalimu wako wa Kiswahili. Kwa hivyo tega sikio, tuandamane pamoja kusoma herufi kubwa na herufi ndogo. Katika lugha ya Kiswahili tuna herufi 31. Tuna herufi 31. Kwa hivyo nitaweza kuwaelekeza jinsi ya kusoma herufi hizo, herufi ndogo na herufi kubwa. Kwa hivyo tutaanza moja kwa moja. Tuna herufi. Sasa hivi tutaanza kwa kuangazia herufi ndogo. Hapa ubaoni nimeandika herufi ndogo na tutazisoma kwa pamoja. Tuna A, A, B, B, K, K, D, D, E, E, F, G, G, H, H, I, I, J, J, K, K, L, L, M, M, N, N, O, O, P, P, R, R, S, S, T, T, U, U, V, V, W, W, Y, Y, Z, Z. Hivi ndivyo tunavyosoma sauti kwa Kiswahili. Utasikia ni kana kwamba tunasoma sauti hizo kama vile tunavyosoma katika Kiingereza, lakini tofauti ni pale ambapo tunapounda silabi. Kwa hivyo hizi ni sauti. Kuna sauti kama th, g, sh, lakini sauti hizi tutazisoma tunapoendelea katika madarasa ya mbele. Lakini katika darasa la kwanza, kwanza ujue kutamka sauti hizi. Hebu rudia usikie kama utatamka kama mwalimu. Tunarudia tena sauti hizo. A, B, K, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, V, W, Y, Z. Kwa hivyo hizo ni sauti na herufi ndogo tunaziandika hivi. Sasa nitaandika herufi kubwa. Herufi kubwa. Herufi kubwa, tutaangalia herufi kubwa. Tuna A, B, Ch, Ch, sio K, Ch, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, V, U, Y, Z. Hizo ni herufi kubwa. Kwa hivyo uangalie jinsi herufi kubwa zinaandikwa. Uangalie jinsi herufi kubwa zinavyoandikwa. Sasa nitaandika herufi kubwa pamoja na ndogo, herufi kubwa pamoja na ndogo, ili uweze kuona jinsi herufi hizo zinaandikwa.
Haya, sasa tuna herufi kubwa na herufi ndogo. Tuna A kubwa, A ndogo, B kubwa, B ndogo, Ch kubwa, Ch ndogo, D kubwa, D ndogo, E kubwa, E ndogo, F kubwa, F ndogo, G kubwa, G ndogo, H kubwa, H ndogo, I kubwa, I ndogo, J kubwa, J ndogo, K kubwa, K ndogo, L kubwa, L ndogo, M kubwa, M ndogo, N kubwa, N ndogo, O kubwa, O ndogo, P kubwa, ndogo, R kubwa, R ndogo, S kubwa, S ndogo, T kubwa, T ndogo, U kubwa, U ndogo, V kubwa, V ndogo, U kubwa, U ndogo, Y kubwa, Y ndogo, Z kubwa, Z ndogo. Na hizi ni herufi kubwa na herufi ndogo. Herufi kubwa na herufi ndogo. Tunatumia herufi kubwa tunapoanza sentensi. Tunatumia herufi kubwa tunapoanza sentensi. Pili, tunapoandika jina la mtu. Kwa mfano, unasema Juma. Kwa hivyo utaanza neno hilo kwa herufi kubwa. Herufi kubwa. Sasa tuangalie matumizi ya herufi kubwa. Tunatumia herufi kubwa wakati gani? Tunatumia herufi kubwa tunapoanza sentensi. Kwa mfano unasema mwalimu ameingia darasani. Mwalimu ameingia darasani. Kwa hivyo tutaanza kwa herufi kubwa na wala si kwa herufi ndogo. Mwalimu ameingia darasani. Mfano wa pili tunaweza kusema chakula ni kitamu. Chakula. Kwa hivyo nitaanza na herufi kubwa. Chakula ni kitamu. Chakula ni kitamu. Kisha kituo. Kwa hivyo hii herufi lazima iwe ni herufi kubwa. Kwa hivyo tunapoanza sentensi yoyote ile lazima tuanze kwa herufi kubwa. Pili, tunapotaja jina la mtu ama tunapoandika jina la mtu. Kwa mfano unasema Kwa hivyo tunapoandika jina la mtu, tunapoandika jina la mtu. Kwa mfano tutasema Maria anacheza. Maria anacheza. Kwa hivyo Maria anacheza. Maria anacheza. Kwa hivyo neno Maria tutaanza kwa herufi kubwa. Tuseme Emily anapika. Ba, Emily anapika. Emily anapika. Kwa hivyo Emily herufi kubwa E. Emily anapika. Ike anaandika. Ike anaandika. Kwa hivyo nitaanza kwa herufi kubwa. Nitaanza kwa herufi kubwa. Vizuri. Matumizi ya tatu ya herufi kubwa, tunatumia herufi kubwa tunapoandika siku za wiki. Tukasema katika wiki moja tuna siku saba. Tuna siku saba. Tukagani shairi tukasema, asubuhi naamka, Jumatatu imefika, shuleni nimefika, kusoma na kuandika. Jumanne shuleni, Jumatano shuleni, Alhamisi shuleni, Ijumaa gwarideni. Jumamosi imefika, kanisani ninashinda. Jumapili imefunga, wiki yangu imeisha. Tugani tena shairi. Asubuhi naamka, Jumatatu imefika, shuleni nimefika, kusoma na kuandika. Jumanne shuleni, Jumatano shuleni, Alhamisi shuleni, Ijumaa gwarideni. Jumamosi imefika, kanisani ninashinda. Jumapili imefunga, wiki yangu imeisha. Kwa hivyo siku hizo za wiki tumesema tuna Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Kwa hivyo majina haya ya siku za wiki unaona tunaanza kuiandika kwa herufi J, J, herufi J. Hapa tuna herufi A, herufi E kubwa, J kubwa na J kubwa. Kwa hivyo tunaanza kuandika kwa herufi kubwa. Tunaanza kuandika kwa herufi kubwa. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya matumizi ya herufi kubwa. Tutakapoendelea tutasoma matumizi mengine ya herufi kubwa. Ni matumaini yangu kuwa umefurahia kipindi chetu cha leo. Usikose kipindi kifuatacho. Kwa heri ya kuonana.